Sawa, msikilizaji, kama ndo kwanza unafungulia redio yako, sauti ambayo unaisikia hivi sasa ni sauti ya Kailan Juma Rashidi, mgombea wa nafasi ya uwenyekiti katika ngazi au katika chama cha uandishi wa habari Press Club ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Yapo mengi ambayo ameyazungumza, kwanza kabisa kuhusiana na ni nini ambacho kimemshawishi kugombea nafasi hiyo ya Press Club, lakini pia uzoefu wake katika masuala mazima ya uandishi wa habari na tasnia kwa ujumla, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Malengo, ahadi, dira yako ni ipi? Kitu ambacho unaweza ukawaambia wana Press Club ambacho ni chama chenye wanachama zaidi ya 200 hivi kwenye ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, kwamba ni kipi ambacho sasa wewe unatamani wakikupatia ridhaa kama Kailan Juma Rashidi utaenda kukitekeleza kwa mwaka mmoja wa uongozi wako.
Ya juu kabisa.
Karibu sana.
Kitu ambacho naweza kuahidi wanachama, inakuwa mimi narejea pale pale na mshikamano na dira yangu mimi iko pale pale, ni kujenga ushirikiano wa pamoja, kujenga nidhamu, uwajibikaji kwa viongozi. Lakini kitu chengine ni kuweza kuhamasisha wanachama kujifunza kuwa na ujuzi, ili watakapoondoka hapa chuoni tunajua kwamba wanachama wana ujuzi, yani mtu ajitathmini yeye mwenyewe. Na kwa mfano kama saa hizi ambao ya miezi 6 hii ni na wakati sasa mwaka wa kwanza ambaye amekuja kuweza kukaa yeye mwenyewe wakati anasikia sauti hii, kwanza kuanza kujitathmini, mimi tangu miezi 6 hii kiachana na ya kule darasani matokeo, je, kitu gani ambacho mimi nimegain kwenye kichwa changu ambacho hata nikiondoka hapa naamini kwamba kitaweza kunisaidia, kwa mfano hata saa hizi. Lakini ikimalizika hata hii semester kwa mwaka huu, kitu gani ambacho mimi kimeweza kunisaidia katika mwaka mzima katika safari yangu hii ya taaluma ya habari. Sasa mimi kwenye ule upande wa somo la practical natamani au dira yangu ni kwamba lisiwe ni somo ambalo mwanafunzi anafanya ili apate marks tu. Nataka kwamba niondoe mindset ambazo wanafunzi wengi tunazo kwamba lini nasoma ili somo la practical nafanya ili nipate marks, ili mwisho wa siku tu nipate GPA kubwa. Natamani sasa ile somo la practical liwe somo ambalo mwanafunzi yeye mwenyewe anajifunza na anatoka na chochote kitu kupitia lile somo la practical, kwa sababu ni jambo la aibu kwamba mwanafunzi unaingia semester mzima, unaingia mule unatoka, unaingia unatoka, na kila siku unahudhuria, lakini hakuna kitu ambacho labda umejifunza semester nzima. Hakuna siku ambayo umesimama labda kuuliza hata kitu hichi, hakuna siku ambayo labda umegain kitu kupitia kule. Na mule tuna magazeti, tuna redio, tuna TV ambazo zinawekwa pale na ni vitu vitatu hivyo. Kwa hiyo wewe mwanafunzi unapata tu marks zile za kuhudhuria. Yaani natamani hata siku moja viongozi wa Press Club kwa kushirikiana kabisa na lecturer ambaye anatusimamia lile somo, awe anasimama wale ambao kuna siku katika hawasimami kabisa, hawachangii lolote, ili watupe kitu chochote, kwa sababu dira yangu ni kwamba lile somo la practical liwe ni, natamani liwe somo ambalo mwanafunzi anajifunza anapata ujuzi, lisiwe somo ambalo mtu anapata marks na kuendelea kupata tu GPA kubwa. Lakini jingine ni kuifanya newsroom. Tuna newsroom hapa, tunaijua. Dira yangu mimi ni kuitumia newsroom kwamba iwe sehemu ya wanafunzi au wanachama wa Press Club kujifunzia, isiwe newsroom ni sehemu sina pa kwenda sasa, ngoja nikakae newsroom niangalie TikTok, tupige story tule. Newsroom ni kama unajua newsroom sehemu ambayo wanafunzi waandishi wa habari wanakaa kupiga story, sio sehemu wanafunzi waandishi wa habari wanakaa kuangalia video. Ni sehemu ambayo waandishi wa habari wanafika na kutengeneza story na kuweza kuzipublish na mambo mengine, kufanya editing. Lakini sasa sisi kwa hapa, kwa vile ni sehemu ya taaluma, kwa hiyo tutumie newsroom kwamba ni kama ni sehemu ya kujifunza. Una PC yako, lakini kuna kijana anahitaji kujifunza, tukutane newsroom. Nakaa pale newsroom mnajifunza kabisa. Hii Adobe hii hapa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Hapo ukitaka kupandisha sauti unafanya hivi, unafanya hivi. Aya, sawa, haina shida, unaondoka. Lakini kuna kitu ambacho unaweza ukajifunza bado baadaye, basi unaingia kwenye internet kabisa, unamdownloadia, unampa hichi, unaondoka. Lakini siwe unganisha internet, wewe ni hotspot unafanya TikTok zogo, wakati kule ndani tuna studio ya TV.
Tayari atoke director, jamani jamani, acheni zogo, acheni zogo. Mimi naamini ikiwa mnaendelea kujifunza masuala ya taaluma, ile zogo itakuwa halipo kwenye sehemu ya newsroom. Kwa hiyo dira nyingine ni kwamba kuifanya newsroom iwe sehemu ya taaluma na kuifanya newsroom iwe iheshimike kama newsroom wenyewe.
Haya, asante sana kwa ufafanuzi mzuri sana. Na msikilizaji, nipo na Kailan Juma Rashid, mgombea wa kiti cha wenyekiti wa Press Club ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Anazungumza yale mengi ambayo yamempelekea pengine yeye akaona anastahili kuchukua nafasi ya wenyekiti wa Press Club. Labda turudi kwako pia kabla ya kuingia kwenye message za msikilizaji ambazo anaendelea kutuma kupitia 0627887770. Tuma ujumbe wako au swali lolote lile ambalo pengine ungependa kupata ufafanuzi kutoka kwa mgombea wa wenyekiti wa chama cha Press Club ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa.
Sitaweza kupinga kabisa kwenye sherehe ya Welcome Fest year. Sitaweza kupinga kabisa kwenye sherehe ya Media Day. Welcome Fest year ni siku ambayo ukweli inakuwa inatoa ile stress za masomo, inakuwa inawakutanisha pamoja, na siku ile ni siku ambayo unaweza kuzijua tabia za baadhi ya watu ukazasoma. Sasa kama mwanafunzi ambaye unakuja mpya, unajua mimi nikae na siku ile ambayo ni siku ambayo mnabadilishana mawazo na watu wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta furaha vichwani mwa baadhi ya watu. Kwa hiyo hatuwezi tukaondosha kwamba Media Day, tutafanya Media Day, tutafanya Welcome Fest year. Na kuna mambo tutaanza kuendelea kuyaboresha katika hizi shughuli. Kwa mfano, kwenye masuala ya Media Day tutahamasisha kabla ili watu watoe, ili kuondoa gepu kubwa la kusogeza mbele. Tutajihakikisha kwa hilo kabla ya kufika ile Media Day. Lakini Welcome Fest year mapema kabisa tutakuwa na uhamasishaji zaidi.
Anaitwa Mariam kutoka Semtema A, anasema kwa uzoefu alionao Kailan Juma Rashidi, napenda kumuuliza swali moja. Wewe kwa uzoefu wako utawasaidiaje wanachama wa Press Club katika kufanya internship? Internship ni yale masomo sawa, naamini unanielewa hivyo, ili kujitengenezea channel ya kupata ajira ya moja kwa moja.
Kabisa.
Bwana, unajua kama ulivyosema uzoefu wako umepita maeneo tofauti. Je, kwa hawa ambao ni fresh from school ambao wanahitaji waoneshe pia kazi zao internship baada ya kumaliza Chuo Kikuu cha Iringa au pengine kwenye ile field, utawapa msaada gani pale ambapo utapata ridhaa ya kuwa mwenyekiti?
Bila shaka huyo anatamani kwenda Zanzibar huyo.
Ndugu yangu mmoja anaitwa Fred Gugwe, pia ni mwandishi wa habari.
Fred Gugwa,
Ni miongoni mwa mtu ambaye alipata fursa pia ya kuvuka maji.
Ya kwenda visiwani Zanzibar ambapo viko I say.
Alinisimulia baadhi ya vitu ambavyo I say, nikasema hapa natamani na mimi siku moja niende huko. Unawasaidiaje watu sasa kupata connection na internship zitakazowasaidia kupata ajira?
Nimemuelewa huyo. Swala la kwenda field ile ni swala ambalo mwanafunzi mwenyewe anaamua, mimi nataka kwenda katika chombo fulani, naenda pale fulani. Sasa siwezi kuambia mwanafunzi kwamba mimi mwenyekiti wa Press Club twende pale fulani, ila ikitokezea kama huyo Mariam, bahati nzuri au mbaya, vyombo vingi kule navijua, kwa hiyo ni swala jepesi, halina shida kabisa. Ni yeye tu kuchukua barua ya chuo kutambulika, aende, ila ajipange na uwezo wa kumwambia barua yako peleka pale fulani, mimi kafanya connection, jamani, kuna mwanafunzi wetu anatoka chuo fulani anakuja internship, na yeye barua tayari anayo ya kutambulika kwamba yeye ni mwanafunzi, haina shida kwa hilo.
Maneno hayo ya Kailan Juma Rashidi, mgombea wa nafasi ya wenyekiti katika ngazi au katika chama cha waandishi wa habari Chuo Kikuu cha Iringa wanaojulikana kama Press Club.
Club.
Tunarejea hapa kwa maana ya kutudokeza sasa kwa muhtasari kampeni zako zitakuwaje kuelekea siku ya uchaguzi, na umenidokeza kwamba siku ya Media Day ndio itakuwa siku ya uchaguzi. Kwa hiyo hamasa kwa watu kujitokeza kwenye Media Day, lakini pia ahadi zako walau hata ahadi tano kwa wanachama wa Press Club ni zipi, na mwisho wa siku wito wako kwa wanachama wa Press Club kukupatia ushirikiano na kukupatia nafasi hii. Tunarejea baada ya matangazo kutoka studio. Endelea kuwa nasi, mimi ni Joseph Makori, wengi wananiita Mr. P, Mr. Producer. Hii hapa ni Hope FM Radio, sambamba kabisa 98.